Jambo ukumbi wazima, ndio. Na sisi tulikuwa tunapenda kusema kwamba kwa upande wa familia tulipata matatizo kidogo, na matatizo yenyewe ilitokana na watu, yani bwana harusi angefika mapema, lakini sasa mpaka sasa hivi hatujampata, na kwa hiyo bado tunamsubiri tu. Na harusi hii haiko harusi ya kusema kwamba ni mariage, manake ndoa kwa sasa hivi hapana, ndoa itakuja baadaye. Jinsi ndoa itakuja baadaye, ila kwa leo bwana harusi akikuya tutamvalisha pete. Yaani mnajua namna gani wanavaa pete, manake bwana harusi na bibi harusi watavalishana pete kama kawaida. Ila ni vitu vyenyewe vinafanyika na kanisa hivyo. Sana sana kanisa ndio, lakini leo sisi tutaifanya hapa. Na labda vingine vitaendelea mbele kidogo. Na kitu chenye nitapashwa kusema kwa ndugu na wajamaa, mmeshasikia kwamba harusi haitakuwa hapa, harusi ya kawaida itakuwa Texas. Mwenye anamjua bibi harusi au bwana harusi, basi na bwana harusi naye huenda kuko watu wenyewe wanamfahamu hapo, anaweza akatoa chochote alicho nacho. Mnajua kwenye harusi ndio hivyo vitu vinaenda. Anaweza kutoa kakitu kadogo kakuonyesha kwamba huyu labda hataonana. Sio kusema kwamba hataonana amekwenda mbinguni, hapana. Bado yuko hapa hapa hapa, yuko bado na sisi. Saa yote anaweza kuja, saa yote mnaweza kuonana, lakini sasa kama kawaida kakitu kadogo kakuonyesha kaisinye kaonyesha kwamba huyu tulikuwa tunakaa naye. Kama ni kanisa naweza toa kale kakitu au wa ndugu au wa jamaa, ndio tutawakaribisha kabisa kwa vitu kama hivyo. Na nafikiri hakuna maneno sana ya mingi yenye tutaongea, na zaidi ndio information ndio nilikuwa napenda kuambia ndio hiyo. Asante.
Makofi kwa baba mzazi wa biharusi mtarajiwa. Asante sana baba, asante sana kwa hotuba yako nzuri ambayo haikuchosha hata mimi MC wako. Mungu akubariki sana. Basi MC wangu ama DJ wangu Double Mixer, chezeni nyimbo moja huku nikiandaa kundi linalofuata kwa ajili ya kupata burudani.
Ningekuja na mavumba kuja manoti nikuonge vya thamani, ama niwe fundi wa kuigiza kakanumba masanja yote usiwe mbali nami. Maitalia ni tunao uwe nami, haki ya Mungu nakupenda, nobody can show you love. Usiwaamini ukishaona wanakwenda, basi jilegeze nikubebe mgongoni,
Kundi la WBW Dancers, kama mko tayari naweza mkaniambia ili tuendelee na burudani zetu.
nikubebe maboni, wapige wapote kama uwaoni, shauri unyong'onywe
Kundi la WBW Dancers kutoka Uganda, kama mko tayari nakaribishwa kwenye ukumbi kwa ajili ya kupata burudani kutoka kwenu na tuweze kuendelea na ratiba zetu.
oh baby, asante nipone, nduru baby,
Na watoto dakika 5 tu, mwe tayari, vijana wangu nawakubali sana na uwanja ni wenu.
cheza na mimi moyo mwarobaini, mchungu ukiuziwa sana sana ufungu sajaliwa kipenda tung'ang'ani kwenye fungu karimiwa ulote baridi unywe tundu kama njiwa.
Wanakusikiliza wewe.
Make I play you my cassette. Anything you sell is in my bed. Try to dey look for my aspect. The love that my asset. Oh, me I no fit try be shine. Oluwa na him be my candidate. Me I no dey try to connect the lines. I just want Charlie boy day, make Charlie boy day. Man, I thank God I got the lead. Say God no ungodly. Oluwa na him comforting me. When these people they comfort me. And I thank God I got the lead. Say God no ungodly. Oluwa na him comforting me. When these people they comfort me. It's why I die sometimes. A little henny and ice. Kabidi kulu my mind. I just wanna live this life.
Asante sana, asante sana vijana kutoka Doncaster, vijana kutoka kwenye kundi la WBW Dancers. Makofi tena kwa vijana wetu kwa sababu nimeona wamefanya kitu kizuri ambacho hata mimi kimenifurahisha. Kumbuka kwamba bi harusi jina lake anaitwa Angel ama Angela, na ndio jina lake. Ukienda kuandika kwa maandishi uandike vizuri, kwa sababu utakapomtumia zawadi yake ama utakapompatia zawadi yake, zawadi hiyo ije kwa jina lake. Kumbuka kwamba mwanzo wa hii sherehe sio mwisho wa sherehe zingine, bali kuendelea kwa sherehe zingine. Hivyo basi tukimalizana na dada Angel, anaweza katokea mzee mmoja hapa akaolewa na tukaja tukaendelea naye. Sio mpaka vijana tu ama mabinti waolewe, na wazee pia muolewe, ama wazee pia muoe, na mje hapa ukumbini tusherehekee za uzeeni, si ndio wapendwa? Okay, basi bila kuchelewa kabisa, kuna mtu anajiandaa, anatoka katika upande wa biharusi, atakuja kutupatia hapa burudani, na baada ya hapo tutaendelea na utaratibu. Kumbukeni ya kwamba wote tuliokaa kwenye meza hizi nzuri, kuna soda, kuna maji, pia kuna masahani. Ili ni tangazo muhimu sana. Hizo soda ni kama mapambo tu, lakini soda zenu za kunywa, mkihitaji kunywa mtawaona wahusika mtakunywa. Mkihitaji maji mtawaona wahusika mtakunywa maji. Ila hizo zilizokuwa hapo mezani ni kama maua fulani hivi tumeyaweka hapo, na hayo masahani mnayoyaona hapo meupe meupe sio special kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya chakula cha aina yoyote, na yenyewe pia ni maua kama maua mengine. Hivyo basi tuweni makini sana, Tuweni kwa ustaarabu na tukae kwa ustaarabu kama tulivyo, kwa sababu sisi ni watu wazima. Na ujumbe huku tukiwa tunamwandaa dada wa familia kuja kutupa burudani, ujumbe huko kwa bibi harusi, kwa sababu bibi harusi wetu ni bado msichana mdogo, na mume wake atakapofika hapa mtamuona mume wake. Alafu tuliseme kwamba ndoa nyingi zinakwenda kuharibika hapa nchini Marekani kutokana na social network ama mitandao hii ya kijamii. Hivyo basi nimwombe bi harusi mtarajiwa ajaribu kupunguza spidi za kuwa Insta sana, za kwenda huko TikTok sana, za kwenda Messenger, kwenda Insta, huko ndo kuna haribu ndoa. Alafu pia simu za usiku, mimi najua kuna washikaji labda waliwahi kumpigia pigia simu zamani na kabla ya kuolewa, inawezekana wako huko ukumbini. Mimi naomba tu wampotezee, kwa sababu tayari ni mke wa mtu na tayari ni mtarajiwa wa mtu. Hivyo basi bi harusi, hayo ni maneno yangu mimi MC Kelvin Diploma. Ninakuomba tu dada, kwa sababu kuna ndoa imetoka kufungwa juzi, alafu leo nimepigiwa simu hapo wameachana. Hii inakuwa sio poa sana. Alafu pia wanaoa na wanaolewa, kipindi cha kuachana, mtuite, mtupangie meza hivi, tuitie na DJ wetu Double Mixer, waite vijana kutoka media ya Manyema Royalty Company na mimi MC, tuje tuwaachanishe, kwa sababu sisi ndo tumeanzisha hili jambo. Na hivyo iwe kwa nyinyi ambao bado mnatupiana message za kimya kimya, mkumbuke kile kiti pale ni kiti kizuri sana ambacho kimependeza na kina walengo ambao wanatakiwa waje wakae. Ni kwa nini Bi Angel hajakaa pale? Ni kwa sababu hajatimiza vigezo. Hivyo basi atakapotimiza vigezo ama mlengo wake atakapokuwa amefika maeneo haya, mtamuona anabadilisha makazi kutoka maeneo ya chini hapo kupanda pale Ikulu, si ndio? Na wewe mkaka ulioko humu ndani, basi nawe jichange change bwana. Unajua maisha bana, kuishi single sometimes pia yanaboa. Unaweza ukajikuta kwamba siku moja badala ya kupika miguu ukapika mikono. Kwa sababu ya nini? Umezoea kujivingirisha. Hivyo basi tafuta jiko, najua warembo ni wengi humu ndani na wanahitaji nafasi yako wewe kijana ambaye bado unahangaika hangaika hapa kama mimi, basi uweze kutupia maneno yako pale na kuweza kuwatafuta wazazi wake ili uweze kufanya heshima kama alivyofanya dada yetu Angel. Angel, hongera sana dada yangu kwa kuwaheshimisha wazazi wako na kuweza kujituliza nyumbani kwenu, ingawa kuna misukosuko mingi ya magrupu ya WhatsApp na habari za kule na kule, lakini umepambana na umetimiza hicho. Kunywa maji ili kuonyesha kwamba kweli umekomaa zaidi. Asante DJ Double Mix, ninakuletea mtu anayekuja. Baada ya burudani hiyo hapo, tunakwenda kumkaribisha ambaye ni dada wa bi harusi mtarajiwa, atakwenda kutupatia burudani. Jamani, burudani hii ni ya kipekee sana, ni amazing sana. Hivyo basi niwaambieni tu kwamba kila mwenye Snapchat, mwenye simu ya kurekodi awe tayari kwa ajili ya kupata hiyo burudani nzuri kutoka kwa dada wa Angel ambaye amekuwa tayari kwa ajili ya kufika hapa mbele zetu. Dada, karibu sana na makofi kwa watu wote ambao wanakwenda kumpokea dada yetu, makofi sana. Alafu tutajiuliza anajendaje, ndio kazi hiyo.
No, where's the bag? Where's the bag?
Furaha sio kifani, kupata mwandani, hakika umependeza. Goma likuwa ndani, kaibiwa nani? Sana achege kucheza.
Ama kweli harusi imefana tena kihistoria. Pande zote, baba na mama.
Karibishe ndani aje ukimjulia, muulize za kazini kwa tabasamu murua, kisha msindikize bafuni hata kama anapajua. Alafu wewe tafuta kitu jikoni, kimbilia, chukua simu yako, meseji ukimtumia, mwambie asilale bila wewe, chakula kitaingia.
Shukuru mumeo, usisikize ya fulani na hilo meseji. Sema na mumeo, usifuate ya jirani, kwa furaha nilonayo.
Naomba niishie hapa, mbishi wa mkungwi, naomba mnichanue hapa, yaliyobaki ni makungwi.
Yeah.
Niliwakera samahani, kusema nilikuwa nawaomba tuishi kwa amani, hiyo ndio furaha yangu.
Niliwakera kwa sababu kwa amani. Hiyo ndio furaha yangu. Asante sana kwa madada. Kupokea message hiyo hapo. Inapendeza sana. Inapendezana. Ndio mambo ya taarabu haya bwana. Asante, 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 asante. Asante. Mixi wa msimu hapa tutafurahi tu. Asante. Asante sana. Ado dada bwana harusi. Kama una nyumba yako inakuja basi weka gundi bwana, shughuli inaendelea. Asante sana kwa DJ Double Mix kwa burudani tamu kabisa. Na ninasema waweja sana mtoto wa mfalme.
Naomba msimchukulie zawadi bibi harusi zake. Msimchukulie bibi harusi zawadi zake jamani. Asante sana bibi harusi. Hakika umependeza sana na ndugu zako wamefurahi vya kutosha. Ukitaka irudiwe toa dola 5,000 tuirudie. Jamani, mpo ama hampo? Mpo ama hampo? Asante DJ Double Mixer. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Bi harusi mtarajiwa, unatabasamu utabasamu? Inabidi utabasamu. Unajua maisha bila stress hatuwezi kumuona Mungu. Na ili tumuone Mungu lazima tusome Biblia na maandishi ya Biblia. Kwa hiyo amini katika maisha yako kwamba kila kitu kimepangwa na Mungu. Inawezekana hiki tunachokifanya ni kizuri zaidi ambacho kingefanyika hapo baadaye. Lakini wewe tulia tu, sisi tuko pamoja na wewe. Mume wako akichelewa, kuna wanaume wengi hapa, hamna shida. DJ, twanga, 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 twanga. Ila usitwange ile ya wakina mama. Wasije wakaniletea balaa mtaani kwetu, si unajua? Baba yangu yuko hapa, mama yangu yuko hapa, kwa hiyo mimi naogopa balaa. Wakienda tutafanya balaa. Si ndio? Eh bwana, tuko hapa mpaka saa 8 usiku, wala usiondoke na mzigo utakuwa mzuri sana. DJ, twende, twende, twende. Let's go.
Kutoka kwenye kundi la biharusi umetufurahisha vya kutosha. DJ Double Mix, nikiwa naandaa masuala ya msosi, nichezee ngoma moja afu mimi narudi tena.
24/7 I be 365 days I be. Oh yeah, 24/7 I be dancing.
Watu wa jikoni kama mko tayari kwa ajili ya huduma ya chakula, inabidi watu wale kwa sababu kula pia ni muhimu sana.
I'm at the front of the action. You there behind like a backseat. When it comes to the action, you run round like an athlete. Fine girl in a maxi. I be the boy like Backstreet. Oh yeah, jump on my taxi.
Yes sir.
We dey drive like a maxi. Pim pam, Charlie pim pam. Right side like pim pam.
Mpe nafasi DJ Double Mix.
Left side like pim pam.
Yes, mimi najua kwamba ndugu wageni rasmi, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana mlioko hapa kwa heshima kubwa kabisa, najua mmekuja hapa na zawadi zenu, si ndio wapendwa? Na itakuwa sio jambo zuri sana mkirudi nazo nyumbani alafu nikajifanya kwamba nimesahau. Sijasahau, na ndio muda wake huu hapa. Nitawakaribisha ndugu wa biharusi kama wana zawadi zozote walizomletea biharusi, waje wampatie. Na tukimaliza na ndugu wa biharusi, tutakwenda kwa upande wa ndugu wa baharusi wakiwepo maeneo haya, wanaweza wakaenda kumtuza biharusi wao ama mtarajiwa wao katika maisha yao mapya, dada yetu Angel. Na baada ya upande wa baba harusi kumaliza, watakwenda marafiki zake Angel kwenda kumzawadia Angel chochote walichobarikiwa na Mungu wamkabidhi. Na baada ya hapo tutarudi kwenye meza zetu, na baadaye tutapata chakula na utaratibu utaendelea. Na baada ya chakula, kundi la mziki kutoka Star Boys, bana hili jina kidogo lina ukakasi. I don't know why, sijui kwa sababu hivyo vitu nimeviacha zamani sana. Unajua kutoka kwenye usanii kuja kwenye uchungaji lazima vitu vingine upotezee. Jamani, mimi ni mchungaji, mwenye matatizo ya kawaida ataniona baada ya kazi hii hapa. Okay. Na baada ya kupata chakula tutapata burudani kutoka kwa vijana, na baada ya hapo tutaendelea na utaratibu mwingine ambao tayari tumekuandalia. Asante.
Pesa ya kulipa gesti unayo, nyumbani familia inapiga nyayo, yanafurahisha ufanyayo. Inapoa kudada.
Karibuni ndugu wa bibi harusi kwa kumpatia dada yetu Amina zawadi zake. Msiondoke nazo jamani, mwenye kichele kile chekundu cha Marekani we mpe tu. Kitamsaidia kununua hata sabuni, kitamsaidia kununua wanja, kitamsaidia kununua hata nepa za watoto ambao wanakuja. Hivyo basi karibuni sana upande wa bwana wa bi harusi, karibuni sana kwa ajili ya kumtuza dada yetu kwa vyovyote mlivyojipanga. Asante, twende zetu DJ.
Bene mwami imukaki mutiyo heluya mwana wa mashamuka oname mulozi osime mukawe mona mukomewe
Karibuni sana na zawadi zenu, watu kutoka kwa upande wa bi harusi. Karibuni sana, karibuni sana.
Galas.
Zawadi zenu ni muhimu sana katika ukumbi huu wa leo.
Inavyoonekana kwamba huyu mama harusi wetu mtarajiwa ndugu zake kidogo labda wameenda upande wa pili. Basi kama bibi harusi hana ndugu na amejizaa mwenyewe, hakuna shida. Mimi ni ndugu yake, nitachompa nitampa mwenyewe kwa muda wangu. Bi harusi tunakwenda. Umepata ndugu mmoja. Sawa, mama karibu, usiogope. Ulicho nacho ndio hicho. Karibuni sana, karibuni sana.
Tonton Mihi
Unaweza ukasogea hapa ukapokea kilicho kutoka kwa ndugu zako.
Amba
Jamani, karibuni sana, karibuni sana.
Vital Kamere Ankishi Nyambwe Koka Muhiva Shaniwe Shani wakukomo Shani zimbe silipe ya basha
Hao ni ndugu wa bi harusi wanajimwaga kuita.
Ingénieur Aziza.
Ninjye muyobozi we, ntandi pasiteri ariko ndi umuyobozi, hariho abankuriye nanje. Impamvu natinze namanje navugana nabo ku byerekeranye n'impano ye, akaba bampaye muno aka envelope, sinagafungura nkabasomera kuko ntari akanya. Nyabuneka uzagasome nuba ugeze mu rugo.
Asante. Nafikiri kwamba alichokuwa anaongea huyu ndugu ni kwamba ameweza kusogea hapa mbele yenu kwa ajili ya kujitokeza na kuweza kumpatia bibi harusi hiyo bahasha, ambayo ndani ya hiyo bahasha kuna maelekezo ya zawadi yake ambayo amempatia. Hivyo basi bibi harusi ataisoma na atapata maelekezo kwa ajili ya kupata zawadi yake. Jamani, asanteni sana kwa wote ambao mmenisikiliza. Mimi naitwa Kevin, ndio jina langu, na tunaendelea na utaratibu wa chakula. Jamani, naombeni niwatangazie hiki. Sherehe hii ni ya kwetu na ni wote ambao tumehusika hapa ndio tumeweza kuifanya hii sherehe iwezekane. Hivyo basi kwa usalama wa afya zetu na usalama wa miili yetu na raia wetu, polisi huko nje wanasema kwamba watu wote wawe humu ndani, na mpaka pale tutakapofikia tamati ya kumaliza sherehe zetu ndivyo tutakavyotoka kwa ustaarabu na kuweza kupanda gari zetu na kurudia nyumbani kwetu kwa usalama. Na wanasema kwamba tusiruhusu kwa mtu yoyote aliyeko humu ndani kutumia kilevi, kwa sababu wana imani ndani ya hao wako humu kuna madereva. Kwa hiyo itakuwa ni vibaya sana kwa dereva kutumia aina ya kilevi kwa ajili ya kudrive gari, hawezi kuwa safe. Hivyo basi tutumie maji, tutumie soda, tupate na chakula, na baada ya hapo tutaendelea. Bi harusi mtarajiwa, ukimaliza kula uache nafasi ya kukata keki, kwa sababu tuko hapa. Mimi huwa napenda keki, siwezi kutoka hapa keki haijaliwa, hiyo haiwezekani. Yaani ninaweza nikalia humu ndani. Keki bana ni kitu kingine. Kwa hiyo tutasubiri hapa, wale wenzangu na mimi wanaopenda kula keki, tukae hapa tulishwe keki, si hivyo wapendwa? Na baada ya keki tutapata nyimbo kadhaa kutoka kwa DJ Double Mixer. Tutacheza taratibu taratibu, hatuwezi kutoa jasho kwa sababu tumependeza sana. Na mwisho wa siku tutaongea neno la mwisho kwa ajili ya kurejea majumbani kwetu. Lakini kinachofuata ni kula. Jamani, tuleni kadri ya uwezo wetu. Unaruhusiwa kurudi hata mara 5 kwa sababu chakula pale ni kingi sana. Ukiona hujatosheka unaruhusiwa kurudi tena. Ukiona hujatosheka rudi tena. Ukiona hujatosheka beba na cha kubeba nyumbani. Asante.
Twendeni tukapate chakula, twendeni tukapate chakula.
Amani kidogo, tusikilizane kidogo. Hii ni muda ambao tunaokula chakula, kwa hiyo ningeomba wako wenye wanakaa pembeni pembeni tukae kwenye tusimame kumstari tupate kula chakula, kwa sababu tunakaribia kumaliza sherehe ndani ya dakika 20 tunamaliza sherehe. Kwa hiyo kama ungalika huko pembeni pembeni, tuangalie kitu tutakula chakula na tumaliza, kwa sababu hii chakula ni kwa ajili yetu sisi, hakuna kitu ibaki. Asante.
Asante. Kama nilivyosema mwanzoni, jamani, kama umeona umekula umeshiba na una nafasi ya kubeba, unaruhusiwa kwenda pale kuchukua kwa ajili ya kubeba. Sio tatizo, kwa sababu hii ni sherehe na sio kwamba tumekuja kuacha vyakula humu ndani, hapana. Hivyo basi niwaombe kwa upendo wenu na kwa juhudi zenu kuja kuungana pamoja nasi, endeleeni kupata chakula kadri ya uwezo wa matumbo yenu yatakavyoweza kubeba. Asanteni.
Wewe nimepigwa pesa sababu ya sherehe afu unaninyima mziki.
No, sijakunyima.
Nipe basi.
Sijakunyima.
Namalizia sasa.
Sijakunyima. Ngoja wakimaliza kula ndio nimesema.
Okay.
Ndio tutapata burudani kutoka kwa sababu watu watakuwa interested. Ya, watapewa. Tunasubiri kwanza wamalize kula. Bado kuna nyimbo ni dakika 3 tu, haina sawa. Kwa sababu lazima nichukue hiyo video.
Yes sir. Thank you Double Mixer. Nina show moja kabisa hapa kutoka kwa madonyere wote ambao watakwenda kuifanya. Naomba wanione kwa ajili ya kuiandaa hiyo nyimbo yao, alafu tutakwenda sawa.
Wadonyere, kama mko tayari, kwa sababu nilikuwa nasubiria mmalize kula ili tuendelee, na nahisi mmemaliza kula. Hivyo basi niwaombe Wadonyere, kama mko tayari kwa upande wa wanawake, mnaweza mkaniona afu mniambie ni nyimbo ipi mnakwenda kuicheza. Mko tayari? Muone DJ mumpe nyimbo yenu. Alafu baada ya hao madonyere, kabla ya kukata keki nitamleta msanii atakuja kuimba hapa, na sio mgeni wenu katika macho yenu, ni mwenyeji kabisa. Atakuja kuimba nyimbo yake mmoja nzuri sana, na baada ya hapo tutakwenda kwa ajili ya kuikata keki yetu, na baada ya kukata keki tutaendelea na utaratibu wa mwisho kabisa. Tutajua kama tutacheza muziki wa pamoja ama ndipo tutakapoendelea na mambo mengine. Kama mko tayari, uko tayari? Msanii wetu kutoka Lancaster anaitwa Maja, aka Mzungu, atakwenda kutuimbia nyimbo moja nzuri, na baada ya Maja kutuimbia nyimbo hiyo tutakwenda kuinua bibi harusi ama bibi harusi mtarajiwa kwa ajili ya kuelekea kwenye meza ya kukata chakula cha keki. Tutakata keki, tutakula keki, atachagua watu wake ambao watakaowalisha keki yake, na hapo na ndugu na jamaa na marafiki wote tutakwenda kula keki na tutaendelea na utaratibu wa kumalizia sherehe yetu. Are you ready? No yet?
Kwa hiyo ningeomba wapo wenye wanakaa pembeni pembeni, tukae kwenye tusimame mstari tupate kula chakula, kwa sababu tunakaribia kumaliza sherehe ndani ya dakika 20 tunamaliza sherehe. Kwa hiyo kama ungaliko kwa pembeni pembeni, tuangalie jinsi tutakula chakula na tumaliza, kwa sababu hii chakula ni kwa ajili yetu sisi, hakuna jinsi ibaki. Asante.
Asante. Kama nilivyosema mwanzoni, jamani, kama umeona umekula umeshiba na una nafasi ya kubeba, unaruhusiwa kwenda pale kuchukua kwa ajili ya kubeba. Sio tatizo, kwa sababu hii ni sherehe na sio kwamba tumekuja kuacha vyakula humu ndani, hapana. Hivyo basi niwaombe kwa upendo wenu na kwa juhudi zenu kuja kuungana pamoja nasi, endeleeni kupata chakula kadri ya uwezo wa matumbo yenu yatakavyoweza kubeba. Asante.
Mama Haunioni? Haunioni huko napita kama kimguu. Sheria.
Naomba muwe tayari madonieri, kama mko tayari, mna dakika 5 tu kwa sababu tunakwenda mwisho. Na walioko mlangoni hapo hatuchukui pesa. Huo mlango ni free. Naomba huo mlango uwe wazi tafadhali. Kama kuna biashara mnaoifanya basi naombeni mnione mimi ili nitoe ruhusa hiyo biashara. Let's go DJ, wako tayari madansere kwa ajili ya kutupa burudani.
Asante, asante, asante. Naomba tutulie chini, tukae chini, twende na utaratibu ambao tayari ni mpya kutoka kwangu hapo. Niombe watu ambao mmekaa hapo mlangoni, huo mlango muache huru kwa sababu polisi wako hapo nje. Ndio maana nataka niseme huo mlango uache huru kabisa. Nafikiri kwamba DJ utanichezea nyimbo ya tunamuinua bibi harusi hapa kwa ajili ya kwenda kupata keki. Na baada ya kukata keki, kipindi tunakula keki. Okay. Watu wanaoandaa kisu kwa ajili ya kukata keki kama wako tayari wainuke, kwa sababu muda wetu ni mchache. Tunatakiwa tuondoke hapa before 11. Before 11. Tuwe tumemaliza shughuli zetu zote. Kwa hiyo niombe wale wanaohusika na utaratibu wa kuleta kisu kwa ajili ya kukata keki waweze kusogea haraka iwezekanavyo. Naomba kisu cha kukata keki, na wale wanaohusika na kukileta hicho kisu kama wako tayari waweze kuniambia wako tayari, ili tuwaingize ukumbini kwa ajili ya kwenda kuikata ile keki na kuitumia. Na nafikiri kwamba hiyo keki itakapokuwa imemalizika kutumiwa, na huku muendelee kukusanya vyombo na usafi mdogo mdogo huko ndani ya ukumbi taratibu taratibu ukiwa unaendelea. Jamani, huo mlango bado hamjautii, naomba mlango uwe huru, kwa sababu atakayetoka huko sidhani kama atapata nafasi ya kuingia tena huku ndani. Nataka nije ni uloki huo mlango. Uko tayari Watu wa kisu cha kukatia keki. DJ, let's go. Wanaleta kisu kwa ajili ya kukata keki. Jamani, mnaotoka kwa sababu huu mlango unataka kufunga. Na ndio maana naomba watu wawe wastaarabu kwa huu mlango.
Asante. Ni muda wa kumuinua bibi harusi au bibi harusi mtarajiwa kutoka kwenye sehemu yake na kuelekea kwenye meza ya kukata keki. Hivyo DJ Double Mixer, naomba tumuinue taratibu kwa nyimbo nzuri kabisa kwa ajili ya kwenda kupata kuikata keki yetu.
Here I am in your presence. Maybe hard for me to see, hard for me to understand, but I will trust in your way. I say no to all the stress, no to all the worry, no to the sleepless nights. I will trust in your plan.
Bibi harusi, kama keki zako ziko tayari, unaweza ukajigeuza taratibu kwa ajili ya kutuletea wazazi wako wapate kula keki yako. Naomba tuende haraka haraka kwa sababu tumebaki dakika 5 tu za mwisho kwa ajili ya kuondoka katika ukumbi huu. Basi kabla tujaondoka, ni kuwapelekea wazazi hiyo keki na kwenda kuwalisha wazazi wako, alafu baadaye utakwenda kuwalisha marafiki zako angalau wawili, kwa sababu muda wetu umeshatutupa mkono, na ni kutokana tu na ufinyu wa muda na sheria za Kimarekani zilivyo, ndivyo tunapokimbiza kimbiza. Jamani, nimeshasema nyie mko nje, mtakachokipata msigawane na MC, gawane na hao mapolisi ambao wako huko, kwa sababu wameshaniambia sana kuhusu nyinyi mnaweka vikao huko nje. Sasa mtakachokipata nafikiri mtagawana na ndugu zenu, mimi sihusiki. Sawa wapendwa?
Asante bibi harusi, naomba ukachukue keki watafute marafiki zako wawili watatu, uweze ukawalishe kwa upendo kabisa wa marafiki zako wote ambao wameweza kupata kuja pamoja na wewe hapa na kukupatia company. Hiyo ni heshima ya marafiki zako wote na ndugu zako wote ambao wamekuja. Chagua watu watatu, mwanaume mmoja na wanawake wawili, uwalishe keki and then utarudi kwa ajili ya wewe na wale ambao wanakushindikiza. Chagua, sitopendelea mtu, chagua wanawake wawili alafu na mvulana mmoja utakayemlisha hizo keki and then tutarudi kwako kwa ajili ya wewe na kamati yako kwenda kupata keki. Karibu. Huyo ndio aliyependelewa na bi harusi kulishwa keki. Makofi jamani na vigelegele. Inapendeza sana. Anamtafuta mtu mwingine wa pili. Mtu wa pili sijui atakuwa ni nani. Maanake hivi vitu huwa ni kama bahati nasibu hivi. Mtu wa pili nafikiri amepatikana, anakwenda kupata. Usijipigie kura, usijipigie kura. Usiwe kama Trump. Huyo ni mtu wa pili amepata nafasi ya kulishwa keki na bi harusi mtarajiwa. Mtu wa tatu ni mwanaume mmoja ambaye utamchagua mmoja tu kati ya wote ambao wako humo ndani. Huyo anayelishwa ndio kijana ambaye amependekezwa, sio kwa upavu wake, ila ni kwa mapendekezo. Asante, asante sana. Mungu akubariki sana. Wewe jamaa una nyota ya pekee. Yaani hata MC amepita kushoto, wewe una nyota nzuri. Mungu awe pamoja nawe. Asante bi harusi, naomba ukatulie sasa hapa. Hii meza nitaitembeza hii. Hii nitakuletea. Naomba ukakae au usimame hapo ili umlishe aliyekushindikiza, alafu na aliyekushindikiza pia na yeye atakulisha ili kuhakikisha kwamba hii huduma inaenda sawa. Naomba univumilie kidogo. Okay. Naomba uliyemshindikiza umlishe keki, alafu na aliyekushindikiza pia atakulisha na wewe. Okay, anayekwenda kulishwa ni rafiki yake aliyemfanya siku ya leo iwe nzuri kwake. Twende, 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 twende. Bahati mbaya mpiga picha wangu ametoroka shule leo, sijui nini tatizo. Alafu na wewe utachukua hiyo keki utakwenda kumlisha bibi kwa ishara ya kumaanisha kwamba mnakwenda kuelewana. Utafutie kikubwa bwana. Hiki ni rangi rangi ya nguo yake. Jamani, asante na vigeregere, makofi kwa wale walioona, manake hao ndo wambea. Bibi harusi, acha uroho. Taratibu, taratibu, taratibu. Asante, asante sana. Naombeni mkakae. Kama mtafungasha hizi keki kwenye mifuko itakuwa ni jambo la msingi sana. Alafu kwa wale ambao wenye nafasi, jamani, mnakaribishwa kwa yote ambaye anataka kujipatia kipande cha keki. Keki iko pale, be free kwa kwenda kujipatia kipande cha keki. Na baada ya hapo naichukua hii maiki na mkabidhi dada yake na bibi harusi, ana neno dogo la mwisho la kumalizia, alafu kunirudishia mimi ili niweze kuwatoa watu nje kwa ajili ya kufunga hii burudani. Asante, karibu.
Wote mliokuja, wanasema kila lenye mwanzo walikosi mwisho. Jina langu naitwa Kelvin Diploma na niko na DJ wangu anaitwa DJ Double Mixer. Asante sana Double Mixer kwa ngoma zako hiti tulizozicheza, na mimi nina imani kwamba ikitokea harusi nyingine basi watakuhitaji. Asanteni sana watu wa Lancaster, Mungu awabariki sana. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi ambao hamna dini, Mungu awe pamoja nanyi. Asante. DJ utanipigia mziki wa kuwatoa watu taratibu taratibu ili wasiinuke na uvivu, wasije wakasema huyu MC ni mchoyo. Wachezee mziki mdogo mdogo kwa huu muda huku wakiwa wanaondoka. Asanteni sana kwa kuja.